Naam, Rigathi Gachagua naye ameapishwa kuwa naibu rais wa pili chini ya katiba ya sasa kwenye hafla ya kutoa madaraka kwa utawala mpya nchini. Gachagua amekuwa mwepesi wa kukosoa na kukashifu uongozi wa serikali iliyoondoka, huku akisema kwamba wakati umefika kulikomboa na kulinusuru taifa. Rashid Abdalla anatupasha mengi.
Asubuhi na mapema, taswira nyumbani kwa naibu rais mteule ilikuwa tofauti na ya kawaida. Kizazi cha Mau Mau leo kikiwa tayari kuvishwa taji la kutumikia taifa la Kenya. Akiandamana na mkewe aliye mchungaji Dorcas Wanjiku Rigathi, wawili hao waliabiri gari tayari kwa safari ya kihistoria, safari iliyokuwa na ulinzi, safari iliyosonga mtaa hadi mtaa ikiongozwa na mataa. Ujio wake uliotarajiwa Kasarani ulipokelewa na shangwe za aina yake, na hili lilidhihirika zaidi pindi alipoanza kula kiapo.
I, Rigathi Gachagua,
Kiapo ambacho ilibidi kurudiwa kwa mara ya pili, huku umati ukimshangilia kwa vicheko na nderemo.
perform my functions in the said office.
May I request that we take it again, please?
Lakini pindi ilipofika zamu ya kuhutubia taifa, naibu rais Rigathi Gachagua hakupindisha maneno kwa kauli zake nzito zenye kishindo.
Try to fix this economy and create a good working environment where we don't criminalize enterprise, where ordinary Kenyans are allowed to work, where businessmen are not harassed by KRA, where goods belonging to the people of Kenya will never again be touched by overzealous public servants, where again poor people will never again be evicted in brutal evictions by state agencies.
Isitoshe, alikosoa kwa hekima uongozi wake rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya, huku akisifia mno utawala wa rais wa tatu marehemu Mwai Kibaki.
6 million Kenyans have no employment. 14 million Kenyans are in CRB. We have a demoralized public service. It is your prayers that will help our president to put up a team and start work from day one to liberate this country economically and put it back to where President Mwai Kibaki left us 10 years ago.
Makali ya siasa na kampeni pia aliyamulika, huku akisema muda wa ukoloni mamboleo umeisha na huu ndio muda wa taifa kujivunia uhuru walioutamani.
I want to tell public servants, I want to tell all the people of Kenya, from now, you don't have to talk with each other through the WhatsApp for fear of being recorded and persecuted by state agencies.
Na kauli hizi kutoka kwa naibu wa rais aliyepata kiti hiki kwa mara yake ya kwanza alipokiwania, alizipa uzito kwa kulitaka taifa kuombea rais wa tano Daktari William Samoei Ruto, kwani kazi iliyo mbele yake si ngumu na si rahisi.
And I want to ask the people of Kenya, the way you prayed for President William Ruto to be elected as president, please continue praying for him and his team to be able to start the economic transformation of this great republic.
Rashid Abdalla, Citizen TV.